Kwa mujibu wa katiba ya Yanga, kila tawi limehamasishwa kuwa na wanachama wanaoanzia 100. Na sisi kama tawi la Kitangili hapa tumeitana leo kwa ajili ya kupeana hizo dondoo kwamba namna gani sasa tunaweza tukajiunga na huo wanachama, kwamba gharama yake ni shilingi 31,000, kwa maana 24,000 ada ya wanachama, kuna 5,000 ya kadi. Hiyo 24,000 ni kwa mwaka, shilingi 5,000 ya kadi na shilingi 2,000 ni gharama za fomu. Namna gani sasa tunaanza sasa kujisajili ili na Yanga itakapokuja hapa na sisi tukute sasa tuko vizuri zaidi. Kwa hiyo mikakati yetu ni hiyo kwamba inapofikia hiyo tarehe ya Yanga kuja Shinyanga tukute wanachama tayari wa Kitangili tumeshaingia kwenye kitabu, tumeshajiorozesha, tumeshaanza kulipia zile kadi zetu za wanachama.
Sisi tumeyapokea kwa mikono miwili kwa sababu ni kitu ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa muda mrefu sana. Na sasa hivi dunia ndio inavyoenda kwamba usajili kwa mfumo wa kielektroniki ndio unaotumika kwa sasa. Kwa hiyo sisi kama wanachama wa Yanga yani tumefurahi kwanza. Utatusaidia kwa sababu huu ni mfumo wa kimitandao. Kwa hiyo kila mwanachama popote atakuwa anaonekana. Kama umelipia ada yako popote utaonekana, hadi makao makuu atakutambua kwamba wewe ni mwanachama unatoka tawi fulani.
Kwa mfumo huu uliokuja kwa njia ya elektroniki kujisajili wana Yanga, kwa kweli tumeupokea vizuri, tunaendelea kujisajili. Yaani nipende tu kusema kwamba tunaupongeza wale viongozi walioanzisha huu mfumo, ni mzuri, umekaa vizuri. Kwa hiyo tuko nao, tutaendelea nao, tutaendelea kujisajili kama kawaida. Wanachama wanawake wajitokeze, watushike mikono, tuendelee nao katika mfumo huu wa elektroniki ili tuendelee kuishangilia pamoja Young Africa.
Huu mfumo wa elektroniki utaweza kutusaidia kwanza kuweza kujuana katika huu mkoa wa Shinyanga, yani katika database hata wao kule makao makuu watakuwa wanaweza kujua kwamba huu mkoa wa Shinyanga kuna wanachama wangapi walio hai, kuna matawi mangapi na wanachama wote wako hai. Kwa hiyo la kwanza ni hilo. La pili ni kuweza kufahamiana kwa sisi wanachama, kutambuana kupitia mfumo huo wa elektroniki.
Moja ya jambo kubwa ambalo pia litasaidia kama wenzangu walivyotangulia kusema kwamba ni kufahamiana na kuwajua na kupata idadi ya wanachama nchi nzima, kwa sababu zoezi hili linafanyika nchi nzima. Lakini pili, jambo jingine kubwa kabisa ni kuweza kupata mapato. Kwa hiyo yani katika mfumo huu sasa tutakuwa na uhakika wa wanachama, na wanachama hawa watakuwa na haki ya kuingia kwenye vikao ili mradi tu awe na nini, na kadi, kwa mujibu wa katiba ya Yanga. Lakini kwa utaratibu mpya ambao umetolewa sasa, matawi yote hayatakuwa na katiba, bali yatakuwa na kanuni ya kuendesha tawi lao. Katiba itabaki moja tu ambayo ndio imetolewa na makao makuu. Lakini inapofika wakati wa chaguzi, ukiwa na kadi uko kule kwenye kikao, basi ni halali kuingia kwenye kikao ili mradi uwe na kadi yako ambayo iko hai. Lakini pia mwanachama wa Yanga hatatambuliwa na makao makuu, kwanza aanze kutambuliwa kwenye tawi lake husika. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo tunakwenda katika mfumo wa kisasa zaidi kuliko vilabu vingine.